Costa Titch alikuwa ni mtu fulani amazing ambaye anapenda ushirikiano na anapenda fresh kabisa, anaishi na watu fresh kabisa. Amefanya ziara mbalimbali nchini Tanzania kwenye media tofauti tofauti. Miongoni mwa performance ambaye perform pale Clouds Media nchini Tanzania, akitambulisha ngoma yake mpya bana ambayo alifanya na Diamond Platnumz. Watu wengi sana wamesikitishwa na kifo cha Costa Titch, lakini South Africa wanapitia kwenye majonzi makubwa mara tu baada ya takriban mwezi mmoja umepita. Huenda kuna wengine majonzi bado hayajapoa kumpoteza AKA ambaye pia ni artist kutoka nchini South Africa pale kwa Madiba, alipoteza maisha kwa kupigwa risasi, lakini Costa Titch anapoteza maisha kwa kuanguka stejini ghafla bin vuya. Yeah man, rest in peace, rest well brothers. Tunasema hivyo na sasa wote safari ni yetu sote, lakini wao wametangulia tu. Rest in peace. Hapa ni Kiswahili TV. For more updates, subscribe, kushare na kucomment. Pia go by the name of the Ima Top, you know what I'm saying? Stay tuned.